Never.
Sitanyamaza. Yeah, karibu kwenye Charleston the House Billion, sehemu yetu tena, na tunaendelea na new story ya Daima Sitanyamaza. Mwandishi ni Dan Benson, msomaji wako ni Harris Billion 12826 HBTV.
Never.
Sitanyamaza. Mbona? Kwa nini dokta umekuwa haraka kiasi hivi? Hivi mmemtazamia mara moja tu katika mashine na si kawaida hivyo? Daktari yule hakujibu swali lile, zaidi ya kuikamata njia na kuanza kuondoka. Aliwaacha mahali pale wakiwa wanatazamana na kila mtu akijaribu kujiuliza katika akili yake ni nini kinachoendelea juu ya taarifa ile. Oh. Ilikuwa ni mbaya sana. Ilikuwa ni wakati ambao watu walianza kuulizana. Arnold na Ness hawakuishia hapo, walitazamana kwa muda mrefu bila kuwa na jibu lolote lile la kuongea. Kigugumizi kilitanda katikati yao na hawakuwa na jambo lolote lile la kusema hata kidogo. Oh, maskini Arnold. Hapana, hapana, usikubali kusaini barua ile atakayoileta. Okay? Na awai daktari wa aina yoyote ile. Ukikubali tu mguu wako utakatwa, sawa? Sawa, ila mbona kama sielewi kinachoendelea juu yangu? Usijali, nitarejea muda sio muda. Nesi aliaga na kuondoka kufuata mlango ule wa kutokea. Akapiga hatua kuifuata njia ambayo ilikuwa iko katika korido la hospitali ile ndogo iliyokuwa ikielekea katika hospitali ya mganga mkuu wa hospitali ile. Alipita milango kadhaa na kufikia mlango wenye bango kubwa la Dr. Mwani. Haraka mkono wake uliinuka na kutaka kugonga kabla ya kusita. Alisita kidogo na kuacha. Aliacha masikio yasikilize kile kilichokuwa kikizungumzwa na akasikia majibizano hivi ya sauti za kiume yaliyokuwa yakitokea mle ndani. Ndiyo, nilimkuta nesi yule aliyeletwa hapa na Mheshimiwa Rais mwezi uliopita hivi, white fulani hivi. Ametoka masikio, sio? Ndiyo mkuu. Ah, Stella. Du, huyu anaweza haribu mpango wetu. Na daktari yule alikatisha maneno yake baada ya kusikia mlango unagongwa kutoka nje. Peter. Macho aliwatoka kidogo na kwa mshangao wa hali ya juu baada ya kumwona mwanadada yule. Licha ya kuwa alijichekesha, lakini wazi hofu yao ilionekana nje. Yeah. Karibu Stella. Kwema. Mbona sasa hivi hapa? Kwema kabisa. Mbona swali hilo? Ah, nashangaa tu. Ah, ndiyo, karibu. Aliongea akielekeza mkono wake katika kiti alichokuwa karibu naye, pembezoni kidogo mwa kile ambacho daktari yule mwingine mfupi alikuwa ameketi katika ile wodi. Sasa daktari, acha niwaache kidogo, nitarejea baadaye. Sawa. Kwani daktari vipi, nimekatisha mazungumzo yenu? Hapana, atarudi muda sio mrefu. Mimi, okay, wacha nitoke kidogo, nitakuja, au sio? Okay, poa. Swali yale yalimfanya watazamane kwa staili ya kuulizana kwa macho kati ya daktari Mwani pamoja na daktari yule mwingine ambaye alikuwa amesimama tayari kwa kuondoka. Nesi Stella hata hakujali. Mimi sikuwa naongea ya msingi sana, nilikuwa na maongezi ya kawaida tu, wala usiwe na hofu. Haya.
Aliaga na kuzipiga hatua huku kigugumizi kama zile za Yuda zilizopiga baada ya kumsaliti Yesu zikimtoka. Na kujikunyata kwake, ile kugeuka geuka nyuma huku na kule, ndiyo ambacho kilionyesha kweli hawakujisikia juu ya jambo lile walilokuwa wakilijadili, na walidhani nesi amesikia kila kitu. Okay, story kaendelea. Niambie Stella. Poa. Na shida kidogo eh? Ehe, naweza kusaidia? Hivi yule mgonjwa aliyeletwa weekend alipata ajali, mmetumia kigezo gani hadi kufikia hatua ya kukata mguu wake? Sijakuelewa, una maana? Daktari aliuliza. Mbona ni lugha ya kitaifa na usanifu kabisa, kipi hakijaeleweka hapo? Tafadhali rudia swali lako, dokta alisisitiza. Nasema kwa nini mnataka kukata mguu wa yule kijana? Naam. Ni tumeona waweza kuharibika, hivyo ni bora tukate kabisa kabla hajapata madhara aina yoyote zaidi, wala hakuna kingine. Stella, kwani vipi? Mbona mguu unaweza kurudi katika hali yake eh? Na kuna sababu gani ya kukata ule mguu? Baada ya hapo akaendeleza swali. Oko, kwa nini mnahitaji kuwakatishia ndoto wagonjwa? Au kuna kingine cha zaidi? X-ray moja ndiyo mnadhihirisha kuwa operation imefanyika na kukamilika. Lakini daktari alitaka kuongea. Lakini nini? Stella kauliza tena. Hakusubiri maneno zaidi, alisimama na kuondoka, kisha akarudi katika kile kitanda na kumkuta akiwa amelala. Machozi yalionyesha wazi kuwa yalidondoka katika ule mto, na hakika uliloa. Katika kichwa chake hakuwa vizuri. Nesi akaamua kumuita Anodi. Anodi akaitika, naam. Aliyageuza macho yake taratibu, ambayo kwa sasa yalianza kuvimba na kuwa mekundu kutokana na kulia sana. Ni wazi jambo lile lilikuwa likimuumiza sana. Usilie my boy, everything is gonna be okay. So muda hautaku wala mkono, na ngoja nitakufanyia mkakati, utaondoka hapa muda sio mrefu, utaenda kutibiwa, sawa? Nitashukuru sana nesi, Anodi alijibu. Stella ambaye alijitoa kugharamia gharama zote katika matibabu yale ambayo yalimgharimu takriban 700,000 mpaka kuruhusiwa kwake katika hospitali ya Ikonda. Miezi 6 ilipita, Anodi alikuwa yuko vema na kutembea pasipo kutegemea magongo wala kuwa na ndugu yeyote ile. Kwa kuwa ndugu wote walimtenga, alikuwa akiishi nyumbani kwa nesi Stella na maisha yalikuwa ya furaha sana. Walikuwa zaidi ya ndugu sasa, na kila mtu aliweza kuheshimu mwenzie na kutekeleza kila kazi iliyokuwa mle ndani. Nesi alikuwa akimpenda na yule kwa ufanisi na utendaji wa kazi pasipo uvivu wala kinyongo. Ijumaa jioni, Stella alirejea nyumbani jioni kama ilivyokuwa kawaida yake. Wow, dada Stella, Anodi alimkaribisha. Wow, vipi hapa? Je, mmeshindaje? Stella aliuliza. Salama kabisa. Leo nimekupikia chakula kizuri sana. Kaoge uje tule pamoja, maana nataka niongee na wewe kidogo dadangu. Anodi aliongea. Kuna jambo gani? Hapana, sio geni, kaoge tu, la kawaida bana. Baada ya kupokelewa mzigo wake, alielekea maliwatoni kuoga. Kisha akatoka na taulo lake safi ambalo limekuwa likifumbata vyema katika kifua, na kutokana na kujaliwa umbo la mvuto na makalio makubwa, mtikisiko ule wenye unyevu ulimfanya Arnold amtazame Stella mpaka alivyopotelea katika mlango wake wa chumba, ambako ni wazi alienda kuzibadili nguo zake. Of course, stay with me Hasbirion, tukienda kucheki sehemu yetu ya 5 kwa mara nyingine.
Never.
Sitanyamaza.